Hello guys, mambo, karibuni. Taenda kuwaonyesha jinsi ya kupamba keki hapo inayoonekana hapo juu ni kilo 1, nimeshaiunganisha, nimepika kilo 1 2, nimetumia nchi sita za nchi sita mbili. Kwa hiyo hapo nimeshapaka ile koti ya kwanza. Taweka video jinsi ya kuonyesha jinsi ya kupaka koti ile ya kwanza kabla ya kupaka koti ya pili. Kwa hiyo keki hii kama mlivyoona mwanzo ni ya rangi mbili, juu ni white alafu chini ni red. Kwa hiyo nitaanza na white juu kama kawaida, nitapaka vizuri buttercream yangu. Make sure buttercream yako ni soft, yani soft na ukipeleka huku inaenda, ukipeleka kule inaenda. Yani make sure buttercream yako ni laini, yani isiwe laini kupitiliza, iwe laini tu kawaida. Kwa hiyo nitapaka hiyo butter yangu, buttercream yangu, nitapaka nusu, yani nusu keki hapo juu na kwa huku pembeni nitapaka nusu kama mnavyoona. Nitaanza kusawazisha kwa juu, nitaanza kusawazisha kwa juu. Sababu inayonifanya nianze kusawazisha juu ni kwa sababu nataka nikianza kufocus kwenye kunyoosha bata huku pembeni, hii ya juu iwe iko tayari kwenye mstari, ili baadaye nisije nikamaliza kunyoosha bata yangu ya pembeni afu nakuta bata yangu ya juu tayari imeshakauka kauka, kwa inakuwa tena ni ngumu kunyoosha bata ya juu. Na kama mnavyojua hapo juu ni muhimu sana, ni muhimu sana panyooke. Kwa ndo maana huwa naanza kwanza juu nanyoosha kama hivyo. Ukinyoosha unafuta spatula yako kama mnavyoona, unakuwa na tissue pembeni, unanyoosha kama ni unaona kama ni buttercream nyingi, unaipangusia kwenye bakuli lako. Sio kwamba lazima sa buttercream ukitoa hapo ndo tayari umeitupa, hapana. Unanyoosha, unapangusia kwenye bakuli lako la buttercream, unafuta na tissue, unarudia tena kunyoosha. Yaani usiweke nani yako, usiweke hii hapo ya kunyoshea, iwe ni scraper, iwe ni nini, iwe chochote, ikiwa ina buttercream. Yaani hakikisha ni safi, umesafisha. Kwa hiyo nitaendelea kunyoosha kama hivyo, unanyoosha. Ukiona kwamba kuna sehemu bado haijanyooka au kuna sehemu kama imekaa vibaya vibaya, unarudia unapaka buttercream upya, unanyoosha tena, yani usichoke mpaka tu utaweza. Kwa ndo unaona nanyoosha hapo juu, nikiona kama bado hapajakaa sawa au pameparanganyika na panyoosha, naenda kwa usawa. Lazima nahakikisha kote nanyoosha pembeni juu, nahakikisha pako sawa, naendelea kunyoosha pembeni kama patakuwa bado hapajakaa sawa. Kwa hiyo unaendelea kunyoosha kwa juu. Nimenyoosha kwa juu. Hapo juu nitapitisha kitana. Kitana changu ni kina meno madogo madogo kwa juu. Kwa hiyo nitapitisha kitana changu ili juu kwanza unakuta imekaa kama design fulani hivi, juu kunakuwa na vimistari. Kwa hiyo ndo ninavyofanya. Kama mnavyoona napitisha tu kitana changu kwa juu basi. Basi ukishamaliza sasa umeshamaliza kusawazisha juu, umeshamaliza kusawazisha pembeni, ndo unaanza sasa kupaka ile rangi yako nyingine, kama ni red, kama ni blue, kama ni pink, yoyote tu. Kwa hiyo tunaanza kupaka ile sehemu ambayo ilikuwa haijafanyaje, haijapakwa chochote. Unapaka kwa umakini, unapaka kwa umakini mkubwa mno, kwa sababu unajua hii ni buttercream yenye rangi nyekundu na hapo juu kuna rangi nyeupe. Kwa hiyo ukipaka bila kuwa mwangalifu unajikuta hii rangi nyekundu imeshaingiliana tayari na rangi nyeupe. Sasa sio design ambayo tulikuwa tunaitaka. Design yetu tulikuwa tunataka ni design ya rangi mbili kwenye keki moja. Kwa hiyo tunaendelea kupaka kwa umakini, paka vizuri, yani paka sehemu zote, unaona kabisa sehemu hata nikipitisha kitana changu kunyoosha, basi haitabakia mabaka mabaka meupe wala nini. Kwa hiyo nitapakaza vizuri kwa utulivu bila kuwa na papara kama mnavyoona. Ukishapakaza sehemu zote, unaona kabisa sehemu zote nimepaka vizuri, imekaa vizuri, unapitisha kitana chako kama hivyo. Unapitisha kitana, ukiona kama mbona kama hii sehemu imekaa vibaya, unarudia. Kama hivyo unarudia, unapitisha tena. Basi ukiona kama kuna sehemu ina buttercream imepelea, unapaka buttercream tena. Yani usiogope keki. Ukiona kama kuna sehemu imepelea, buttercream imepelea, pakaza tena nani buttercream. Endelea kufanyaje? Endelea kunyoosha mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Kama hivyo nimeona kama haijakaa sawa, buttercream haijakaa sawa, naona mara nyeupe bado inaonekana. Kwa hiyo napaka tena buttercream kwenye keki yangu. Cha muhimu tu paka vizuri, usipakaze marangi haya ya redi kwenye sehemu yetu ya white. Kwa hiyo nimepakaza kama hivyo tena kwa mara ya pili, narudia kufanyaje? Narudia kupitisha kitana. Hii yani kwenye hii kazi usichoke. Usichoke kwenye kupitisha kitana, hapana. The more unapitisha kitana ndo keki inavyozidi kufanyaje? Kunyooka. Kwa hiyo kama hivi unaona napangusa, natoa haya mabaki haya yaliyoko kwa huku chini ili keki yetu ibakie smart. Basi ndo kama hivyo nilishaisafisha keki, na hapa kwenye ule muunganiko wetu sasa wa white na red taenda kuweka hizi gold leaf. Gold leaf tawaonesha gold leaf jinsi zilivyo, ni nzuri sana, zinasaidia sana, zinaleta mng'ao fulani hivi amazing. Kwa hiyo nitaenda kuweka hizi gold leaf. Inatakiwa uzishike vizuri na uzibandike kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu ukisema ubandike tu ndo kama hivi, yani zitakung'ang'ania mikononi, utajaa kila sehemu zitajaa. Kwa hiyo ndo kama hivyo nazibandika vizuri, nazibandika kwa umakini mzuri sana. Kwa hiyo nitabandika mzunguko mzima wa keki. Nitabandika mzunguko mzima wa keki mpaka itakapoisha. Basi ikiisha inakuwa ni safi tu. Ndo kama hivyo nimeshamaliza kuzungusha nani mzunguko mzima, nimeshamaliza kuzungushia hiyo gold leaf. Kwa hiyo nitaweka hii hapo kwa ajili ya majina na kwa ajili ya nimeandikia tu happy birthday majina, kwa sababu hii keki ilikuwa watu wawili, kwa hiyo nimeweka majina yote ya watu wawili. Basi ukishamaliza hapo sasa ndo naenda kupamba kwa juu. Kwa juu hapo nimeweka maua, nimeyachomeka tu kama kawaida. Sikurekodi wakati naweka maua, nimeyachomeka tu kawaida. Kwa unaangalia na rangi inayoendana. Kwa mfano kama hii red inaendana na white, ndio maana hizi na nini nilizoweka kwa juu nimeweka red, alafu na maua nimeweka white, tena vizuri kabisa. Hizi hapo nyekundu ninazoweka zinaitwa rice paper. Rice paper zinauzwa Kwenye kipakti, zinakaa nyingi tu, zinauzwa kwa 8,000. Kwa ndo kama hivyo keki yetu tumeshamaliza, ndo kama hivyo. Asanteni.